Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutaangalia mada inayohusu sifa za wanyama. Katika sura hii utasoma majigambo yanayohusu wanyama. Pia utajifunza kuhusu sifa na faida za wanyama wanaokula majani na wanyama wanaokula nyama. Vile vile utatambua majigambo hayo. Maswali ya kufikiri kabla tujasoma sifa za wanyama. Swali la kwanza, mnyama gani unayempenda? Swali la pili, anakula nini? Na swali la tatu, kwa nini unampenda? Hayo ni maswali ambayo wewe kama mwanafunzi unatakiwa kuyafikiria kabla kuweza kuanza kusoma ufahamu wetu ambao unahusu sifa za wanyama. Tutasoma majigambo kisha tutaweza kujibu maswali yatakayofuatia baada ya majigambo haya. Tuna ufahamu wetu unahusu sifa zangu. Tukianza na picha namba 1, tunaonyeshwa picha ya mnyama ambaye ni simba, na simba anaanza kujigamba kwa kusema, mimi ni simba, mnyama ninayesifika sana, ninapatikana mbugani, porini, mbugani na porini. Nyama ni chakula changu, ninayo ngurumo ya kutisha. Nikiwa jike sina manyoya marefu, nikiwa dume nina manyoya marefu yenye kuvutia. Wenyeji na wageni hunifurahia, huja kunitazama kwa mshangao. Mimi ni mfalme wa porini. Baada ya kuangalia majigambo ya simba, tunakuja kwa moja kuangalia picha yetu ya pili hapa ambapo tunaonyesha ni picha ya mbwa. Pia mnyama huyu anaweza kujisifu kwa kusema, mimi ni mbwa, ninasifika sana kwa ukali, ninapenda kuishi na binadamu, ninakula vyakula vingi lakini nyama kwangu ni muhimu. Ni mlinzi na mwindaji mashuhuri. Machonge yangu ni silaha hatari. Niwindapo hukamata na kuburuza. Sauti yangu husikika kote. Ninamlinda binadamu na mali zake. Mimi ni mnyama muhimu zaidi. Baada ya kuangalia majigambo ya mnyama ambaye ni mbwa, tunakuja kwa moja kuangalia mnyama wa tatu ambaye tunaonyeshwa mnyama wa tatu huyu katika picha yetu. Tumeweza kuonyeshwa ni picha ya kondoo, na vile vile kondoo pia anajigamba kwa kusema haya yafuatayo: mimi ni kondoo, ninasifika kwa upole wangu, chakula changu kikuu ni nyasi, ninapenda kuishi na binadamu, ninampatia samadi kwa ajili ya kilimo, manyoya yangu yanavutia sana, manyoya yangu hutengeneza sufu, hutengeneza nguo, matandiko na blanketi. Binadamu hunipenda sana, mimi ni mnyama muhimu. Baada ya kuangalia majigambo ya mnyama huyo ambaye ni kondoo, tunaona kwamba tumeanza na mnyama wa kwanza ambaye ni simba, wa pili mbwa na watatu ni kondoo. Tunaona wanyama hawa wote wanazidi kujigamba kuanza kutoa sifa zao na umuhimu wao katika mazingira na vile vile katika maeneo wanayoishi. Na wote wanamalizia kusema kwamba kila mnyama anamalizia kusema kwamba yeye ndio mnyama muhimu. Tukiangalia mnyama wa nne, tunaona picha ya ng'ombe katika ubao wetu hapa, tunaonyesha picha ya ng'ombe. Vile vile ng'ombe anajigamba kwa kusema, mimi ni ng'ombe, chakula changu ni majani, ninapokula hucheua, ninaishi na binadamu, ninampatia maziwa kwa afya na samadi kwa kilimo. Mimi ni mnyama muhimu zaidi ya wote. Baada ya kuangalia ng'ombe, tunaenda kwa mnyama mwingine kama inavyoonekana katika picha yetu hapa.
Tumeweza kupewa picha ya mnyama twiga. Vile vile twiga naye anazidi kujigamba kwa kusema mimi ni twiga. Chakula changu ni majani. Upole wangu huwavutia watu wengi. Ninakula majani mazuri kwa sababu ya urefu wangu. Mimi ni mrefu kuliko wanyama wote. Nina miguu mirefu na shingo ndefu. Ninatembea kwa madaha na watalii huvutiwa na uzuri wangu. Huja nchini kunitazama. Mimi ni mnyama mzuri sana. Mnyama mwingine tunaona ni picha ya mnyama tembo. Vile vile tembo pia kama anavyoonekana katika picha hii anajigamba kwa kusema mimi ni tembo, ninaishi msituni, ninasifika kwa ukubwa kuliko wanyama wote. Mimi hula majani, nina masikio makubwa yanayopepea mithili ya tanga. Nina uwezo wa kusikia kuliko viumbe wengi. Mimi ni kivutio cha watalii. Wenyeji na wageni huja kuniona. Kwa uzuri na umaarufu wangu, mimi mfalme wa nyikani. Mnyama mwingine tunaona katika picha yetu, tunaweza kupewa picha ya mnyama ambaye ni paka. Vile vile paka anajigamba na kujipa sifa kwa kusema mimi ni paka, ni rafiki wa binadamu. Ninapenda nyama, samaki na maziwa. Ninakula mijusi na panya. Nina roho ngumu, kuniua ni vigumu. Mimi ni mnyama muhimu zaidi. Baada ya kuangalia mnyama huyo, tunaenda kwa mnyama mwingine kama tunavyoonyesha katika picha yetu hapa. Hii picha ni ya mnyama ambaye ni pundamilia. Vile vile pundamilia anazidi kwa kujigamba na kutoa sifa zake kwa kusema kwamba mimi ni pundamilia, chakula changu ni majani, ninasifika kwa usafi na mvuto. Milia yangu mieusi na mieupe inavutia sana. Wenyeji na wageni huja kunitazama kwa shauku. Mimi ni mnyama muhimu sana. Baada ya kuangalia hayo, tunaangalia picha nyingine ya mnyama tuliyepewa hapa chini. Tunaona ni picha ya mnyama kiboko. Vile vile kiboko anajipa sifa kwa kusema mimi ni kiboko, chakula changu ni majani, ninaishi majini na nchi kavu. Meno yangu ni makubwa sana, ngozi yangu haina manyoya, miguu yangu ni mifupi lakini mwili wangu ni mkubwa. Nina nguvu kuliko wanyama wote mtoni na ziwani. Mimi ni mnyama muhimu sana. Mnyama mwingine kama inavyoonekana katika picha yetu hapa ni nyoka. Vile vile nyoka anazidi kujigamba na kujipa sifa kwa kusema mimi ni nyoka, ninasifika kwa kuwa na sumu kali. Ninaogopwa na binadamu, kila mara anaonekana mpya. Naonekana mpya kwa kujivua gamba langu. Sina shida na miguu, tumbo langu lanitosha. Ninaishi mafichoni, shimoni na vichakani. Chakula changu kitamu ni wadudu na panya. Mimi ni kivutio cha watalii. Mimi ni mnyama muhimu sana. Baada ya kuangalia wanyama mbalimbali, huku tukiangalia sifa na tabia za wanyama hawa, tunaenda moja kwa moja kuangalia zoezi letu ambalo tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Swali la kwanza linasema, katika majigambo uliyosoma, mnyama yupi ni mkubwa kuliko wote? Namba 2, mnyama yupi ni mrefu kuliko wote? Namba 3, mnyama gani anaishi majini na nchi kavu? Swali la 4, taja majina ya wanyama wanaokula majani. Swali namba 5, taja majina ya wanyama watano wanaokula nyama. Namba 6, Mnyama yupi ana nguvu kuliko wanyama wote wa mtoni na ziwani? Swali la saba. Taja majina na faida za wanyama kutokana na majigambo uliyosoma. Namba 8. Taja na eleza faida za wanyama watano ambao hawakutajwa kwenye majigambo. Swali la nane. La tisa. Eleza tofauti kati ya simba na kiboko kwa kuzingatia majigambo uliyosoma. Swali la 10. Kwa kutumia majigambo uliyosoma, linganisha sifa za kondoo na ng'ombe. Baada ya kuangalia maswali haya, kitu ambacho naweza kushauri kwa wanafunzi unayetizama kwa muda huu ni kwamba ukitaka kujibu maswali haya kwa ufasaha, ni vyema kurejelea majigambo tuliyoyasoma kuhusu aina tofauti tofauti za wanyama. Hii itakusaidia kuweza kuelewa zaidi na kuweza kusaidia kujibu maswali haya kwa usahihi. Na kufikia hapa sina la ziada. Asanteni, tukutane tena katika kipindi kijacho.